بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea darasa yetu mausuu ahkam janais, tupo katika mlango wa salatu aljanaza. Salatu aljanaza. Leo tunaondokea kwa mujibu wa chapa ya kitabu hichi nilichokuwa nacho mimi na almost wengi katika nyinyi, ni chapa hii ni ukurasa wa 268. Swala anasema, madha nasna'u idha dufina almayitu duna an yusalla alayhi, nini tufanye iwapo maiti yamezikwa lakini hakuweza kuswaliwa? Madha nasna'u, tufanye nini? Nini tufanye? Idha dufina almayitu, iwapo maiti atazikwa, duna an yusalla alayhi, pasina kusaliwa maiti huyo. Aljawabu, qala ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, anasema al-Imamu Shafi'i. Ukisikia kauli Shafi'i ni imamu mwenyewe Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Kwa Shafi'i ni Imamu Shafi'i mwenyewe, kitabu chake ambacho ndicho kina marejeo makubwa ya maneno yake ni Al-Ummu, na hapo chini kaweka reference maneno hayo ameyanukuu kitabu cha Al-Ummu juzu ya kwanza ukurasa 451. Kama una kitabu hichi fanya reference uthibitishe maneno haya, juzu ya kwanza ukurasa 451. Anasemaje Imam Shafi? Ameikija ash-Shafi'iyatu, manake ni wafuasi wa Imam Shafi, wale wanaokalidi madhehebu yake, lakini ash-Shafi'iyu ni Imam Shafi mwenyewe. Wakati mwingine wapambe wanakuwa na nguvu, kuona maneno wakati mwingine hata Imam Shafi wala hakuyazungumza wala hakuyafanya, lakini kwa kuwa wanajinasibisha na madhehebu hayo, basi huwa na kauli hizo kwamba haya ni madhehebu ya Imam Shafi. Anasema Imam Shafi kitabu chake hicho, wa indafanuhu bighairi salatin, Iwapo watamzika huyo maiti pasina kuswaliwa, pasina swala, wala ghuslin, wala hajakoshwa, au lighairi alqibla, au pia amezikwa lakini hakuelekezwa kibla kama sheria inavyotaka. Fala ba'sa indi, anasema Mshafi, hakuna ubaya wote kwangu mimi. Fala ba'sa indi, hakuna ubaya wote kwangu mimi, ayumata anhu turaba, afukuliwe maiti huyo, uondoshwe kwake yeye udongo, manake afukuliwe maiti huyo. Fala ba'sa indi, hakuna ubaya wote kwangu mimi, ayumata anhu turaba, kuondoshwa kwake yeye udongo. Katika hadithi ya Mtume salama, imani ya chini kabisa ya mtu ni kuona madhara njiani akaweza kuondosha. Hadithi ikaja imatatul adha fi tariq, kuondosha uchafu au maudhi au kile yote njiani ni miongoni mwa daraja ya mtu kwamba imani ya kiwango, kwamba huyu ana imani katika kiwango cha chini, basi ni kuondosha maudhi njiani. Imani ya juu ni mtu kuwa na athari na mantiki na utekelezaji wa kauli ya la ilaha illallah kwa kiwango cha yakini, la ilaha illallah. Kwa hivyo neno yumata, kuondoshwa kwake yeye udongo, kwa maana afukuliwe. Wayuhawala fayuwajjaha lilqibla, tageuzwa na kuelekezwa kibla. Waqila, na pamesema yukhraju, atatolewa mukaburini, wayughassalu, na atakoshwa, wayusalla alayhi, na ataswaliwa, ma lam yataghayyar, iwapo maiti huyo hakuharibika. Fa in dufina waqad ghussila, ikiwa atazikwa na ile hali ameshakoshwa maiti huyo, walam yusalla alayhi, hakuswaliwa tu, lam uhibba ikhrajahu, mimi sipendelei au sipendi atolewe maiti kwenye kaburi, wasuli alayhi fil qabri, ataswaliwa akiwa ndani ya kaburi amezikwa. Fatwa hii Sheikh Mahmud al-Misri Abu Ammari ameiweka na imekuwa ndio jawabu la swala ambalo limeulizwa. Kwa hiyo maiti anapozikwa pasina kuswaliwa, jawabu kwa mujibu wa kauli ya Sheikh hapa ambaye amenukuu kutoka kwa al-Imam Shafi'i, mmoja katika maimamu wakuu wanne ambao ni mu'tamad kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ina maana bila shaka imma hakuna kauli nyingine yenye jawabu zaidi ya hii, au shekhe reference ndio kwa karibu ambayo kaona ni hii hapa hii, anasema kwamba maiti huyo atakayezikwa pasina kuswaliwa, yeye akaja na majibu zaidi katika ibara hii. Imam Shafi akapambanua zaidi kwamba tuangalie nyanja zote. Iko maiti amezikwa hakuweza kuswaliwa, lakini si kuswaliwa tu, hajakoshwa, lakini pia hajaelekezwa kibla wakati wa kuzikwa. Basi anasema Imam Shafi, si vibaya kwangu mimi maiti huyo afukuliwe, afanywe hayo yaliyobakia, kama kukoshwa akoshwe, aswaliwe, na pia sasa aelekezwe kibla, azikwe katika utaratibu unaotakiwa. Kwa akoshwe, aswaliwe, aelekezwe kibla, iwapo maiti huyo hakuharibika. Kama maiti ameshaharibika, maana muda ushakuwa mkubwa, haya mambo ya kukoshwa yatakuwa ni vigumu na kutolewa itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo itakuwaje? Akasema iwapo ameshakoshwa lakini ya kuswaliwa tu, basi ataswaliwa hapo hapo kaburini pasina kuondoshwa. Na hata iwapo ameshazikwa lakini ameshaharibika, huwezi kumtoa, basi mwache, ataswaliwa hapo hapo alipo katika hali hiyo hiyo.
Haya ndio majibu ambayo Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ameyajibu, na Sheikh amenukuu majibu hayo kutoka kwenye kitabu chake na akatuwekea hapa. Kwa hivyo ikitokezea hali hiyo, basi fatwa iliyopo baina yetu kutoka kwa maulama ni kwamba aondoshwe maiti kwenye kaburi lake, iwapo hajaharibika, akoshwe na aswaliwe na azikwe kwa utaratibu ule ule wa Kiislamu. La alifanyiwa yote, hakuswaliwa tu, basi ataswaliwa pale pale kaburini pasina kutolewa. Iwapo amekoshwa, mambo yote yametimia, ameelekezwa vizuri kibla, lakini hakuswaliwa tu, basi ataswaliwa akiwa amezikwa hapo hapo kaburini. Swala jingine, ma hukumu salati ala almayiti alghaibi, nini hukumu ya swala kwa maiti ambaye hatunaye hapa? Ma hukumu salati ala almayiti alghaibi, nini hukumu ya kuswalia maiti ambaye ni ghaibu, hatuko naye hapa? Anasema as-salatu ala almayiti alghaib jaiza, kuswalia maiti ambaye ni ghaibu ni inajuzu, lakin bishartin, lakini kwa sharti an yakuna fi ghairi baladi almusalli, iwe kwenye mji wa yule ambaye, kwenye mji wa yule anayeswalia. As-salatu ala almaiti alghaib jaiza, sala ya maiti ambaye hayupo inajuzu, lakin bisharti, lakini kwa sharti an yakuna fi ghairi baladi almusalli, awe maiti huyo hayupo katika ile nchi ya yule mtu ambaye anayeswali. Amma fil baladi almusalli, ama katika nchi ya mtu anayeswali, fayadhhabu yusalli ala alqabri, yeye ataondoka na atakwenda kuswali pale kaburini. Laysat laha mudatun muhaddada, hakuna muda maalum ulioainishwa. Bal yusalli alayhi idha kana lam yusalli alayhi min qabli wa in talat almudda, atamswalia yeye ikiwa hakumswalia hapo awali, hata kama muda utakuwa ni mrefu kiasi gani. Kwa hivyo swala ya ghaibu ya maiti, iwapo maiti huyo hapo katika mji wako utafanya hivyo, na iwapo hajaswaliwa. Lakini ikiwa yupo katika mji wako huo huo na wewe ukuswalia, basi usiswali swala ghaibu hata kaburini, nenda kasalie baada ya kuzikwa kwake. Lakin alladhi nara annahu yusalli alayhi idha kana hadha almayit qad mata fi zamani yakunu almusalli fihi mumayyiza, lakini naliona sisi ni kwamba awe maiti huyo amekufa katika muda ambao yule mwenye kuswali anayeswalia mumayyiza, amekuwa tayari ni mtu mumayyiz, amekuwa na umri wa tamyiz. Amma law kana hadha almayit, ama ikiwa maiti qad mata qabla an yukhlaqa hadha alinsan, maiti amekufa kabla hajaumbwa mwanadamu huyu, wayumayiz, na akawa anatambua, fa innahu la tushrau lahu salatu alayhi, kwake yeye si sheria kumsalia maiti huyo. Tumesema inajuzu kumsalia mtu ambaye hata kama ameshazikwa kaburini, lakini muda maalumu haujaainishwa kwamba lazima iwe ni baada, kabla ya, yani umetimia mwezi mmoja au mwisho miezi mitatu. Haijaainishwa kisheria hasa limit ya mtu ambaye anaruhusiwa kusalia maiti aliyekuwa kaziwa kaburini. Hapa akasema kwenda kuswalia kaburini, iwe yule anayekwenda kuswalia kaburini, yule maiti amekufa yeye akiwa mumaiz, yupo na anatambua na anajielewa, kwa hiyo hakuweza tu kuswalia kwa dharura, kwa hiyo anaweza kwenda. Ama ikiwa amekufa huyu mwenye kuswalia anayetaka kwenda kuswalia halikuwa hajazaliwa, hajafikia sinu tamiz, si sheria kwake kwenda kuswalia kaburini, kwake si sheria. Walihadha, kwa ajili hii, lau qala qailun, lau kama tusema mwenye kusema alana sawfa usalli ala Abi Bakari, mi bwana sikuwahi kumswalia Abubakari wakati amekufa. Shehe, kuzaliwa kwa haupo duniani wala hujulikani kwa utakuja, lakini mtu akasema mfano hivyo, alan sawfa usalli ala Abi Bakari wa au ala Umar au ala ghairihima mimman matu qadiman, katika wale waliokufa hapo awali. La qulna, tasema inna hadha laysa bimashru'i, sala hii kwa kaburi lake si sheria.
Lakin law mata insanu fi zamani anta fihi, atakufa madamu katika muda ambao wewe upo maujudu, wa man wa min wa anta fi zamani anta fi maujudu wa min ahli sala, na ni miongoni mwa watu ambao watu wa swala wanajua wanaruhusiwa kuswali, yani mumayyiz, una tamyiz. Fa inna laka an tusalli alayhi salata alghaibi, wewe unaweza kumsalia huyo sala ya ghaibu. Waqala ba'd ahli alilmi, wamesema baadhi ya wanachuoni, innahu la yusalla lilghaibi illa fi hududi shahrin wahid faqat, hasali maiti katika ghaibu ila katika mpaka wa mwezi mmoja tu. Wa masada ala shahri, na kitakachokuwa zaidi ya mwezi mmoja, fa innahu la yusalla alayhi, huyo haswaliwi. Kauli ya wengine wanachuoni nasema hivyo. Walakin as-sahihu, wanasema lakini kauli yenye nguvu sahihi zaidi, annahu la basa an tusalli alayhi, si vibaya kumsalia yeye, wa inzada ala shahri, hata kama itakuwa zaidi ya mwezi mzima. Maneno hayo ameyanukuu kwenye fatawa Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen juzu ya 17 ukurasa 147 mpaka ukurasa 148. Ukurasa 148. Maudhui inayofuata au swala linalofuata ambalo ndilo tutakalohitimisha mlango huu wa salatu aljanaza, amesema hukumu salati alghaibi, nini hukumu ya swala ghaibu? Wakadhalika salatu ala alqabri wa hal laha haddun, na sala kwa makaburini, je, inaye mpaka? Hapo juu haya yote takriban ameyazungumza, lakini hakuwa na upambanuzi wa kina na wa ukomo juu ya sala ya ghaibu. Ameizungumzia kwa jumla, lakini hapa sasa nini hukumu yake kisheria kuswalia maiti ambaye hayupo? Halafu akasema, akamalizia tena hiyo tuliyozungumza hapo juu imesemwa, sasa inataka kusemwa zaidi tena hapa katika kipengele hichi. Je, swala kaburini ambaye mtu hajasalia maiti katika eneo lake au yuko Marekani amerudi katika nchini mwake, je, hii ina mpaka maalum kisheria kwamba lazima iwe ndani ya mwezi mmoja au miwili au kadha? Nini hukumu yake kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu? Hilo ni swala ambalo limeulizwa katika mlango huu. Anasema amma salatu ala alghaibi, ama swala kumsalia maiti ambaye hayupo, fasahihu annaha laysat bisunna, kauli iliyokuwa sahihi hiyo si sunna. Kumsalia maiti ambaye hayupo hiyo sio sunna. Illa man lam yusalli alayhi, man lam yusalli alayhi, isipokuwa itajuzu kusali sala ya ghaibu kwa maiti ambaye hajaswaliwa. Naomba hili tulitegee sikio vizuri sana, kwani hivi sasa katika maeneo yetu haya na duniani kwa ujumla, mara nyingi sana maiti anapokufa au mwanadamu anapokufa akiwa mbali maeneo hayo takriban ukosi wa Islamu, ataswaliwa maiti huyo na atazikwa. Lakini watu huku tuliko tunasema hapana, lazima sisi tuswalie, madhali ni mtu wetu anatuhusu, tutamswalia. Yaani mfano mtu hapa amekufa maeneo ya Kenya au amekufa Uganda, kabidi azikwe huko huko, jamaa hapa nao watajikusanya, jamaa na ndugu na marafiki na wengine wataalikwa, watasogea pale, ataswaliwa sala ghaibu. Na hili linafanyika sana, ijapokuwa huko aliko ameshaswaliwa. Sasa na hao wanafanya hivi, na kila mmoja anasema yuko vizuri, kwa sababu Mtume sema amesalia sala ya maiti ghaibu ya Najashi. Kwa na sisi tuna sunna hii tunaitekeleza, na sisi tuifanye. Sasa Sheikh anasema kwa hakika swala ya ghaibu Kwa usahihi sasa sio sunna ila isipokuwa man lam yusalla alayhi, kwa yule maiti ambayo hakuswaliwa. Mithlu an yamuta fi barrin, mtu kufa katika eneo baharini, yani maeneo ya sio ya maji, maeneo ya bara, kafa huko jangwani, ukafariki huko, hakuna kumswalia. Au fi dari kufrin, au amekufa katika mji wa ukafiri. Wala yu'lamu annahu sulli alayhi, haijulikani kwamba ameswaliwa au hajaswaliwa. Fasalatu alayhi wajiba, kumsalia maiti huyu ni wajibu, kwa sababu hakuna uhakika kwamba kaswaliwa hajaswaliwa, na eneo aliyokufa silo, ni darul kufri, ni jamii ya watu makafiri wanaoishi maeneo hayo. Kwa hiyo huyu anawezekana amestiriwa tukatupwa tu, kwa hivyo hajaswaliwa. Au kafa katika eneo ambalo hakuna watu, bari, kwa hivyo huyu hajaswaliwa. Kwa hivyo huyo kumsalia ni wajibu. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ala Najashi, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Najashi, wa amara ashabahu wa yusallu alayhi aidan, na akawaamrisha masahaba wake wamsalie pia. Fakharaja bihim ila al-musalla, akaondoka nao mpaka sehemu ya kusalia. Fasalla bihim sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaswali nao kumsalia Najashi. Hadithi mutafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari kitabu al-Janaiz wa Muslim kitabu al-Janaiz. Wa hadhihi al-qadhiya, na qadhiya hii ay as-sala ala al-ghaibi, kumsalia maiti ambaye hayupo. Lam tarid illa fi Najashi, haikuja kwa Mtume salama isipokuwa Najashi peke yake. Li'annahu la yu'lamu annahu sulli alayhi fi baladi, haijulikani kwamba yeye aliswaliwa katika mji wake. Kwa nini akasema hivi? Kwa sababu Mtume salama akiwa hai, maswahaba wengi vipenzi vyake wamekwenda maeneo tofauti, na amesikia kwamba amekufa na huko wamezikwa, lakini yeye hakusema anamswalia sahaba fulani kwa sababu hakuwa mbele yake, ghaibu, ila kwa Najashi peke yake. Kwa hii inatoa tafsiri ya kwamba Najashi kafa katika mji ambao ni baladu kufri, hapajulikani kwamba kaswaliwa au hakuswaliwa. Na wakati huo Uislamu ulikuwa bado katika maeneo maalum na watu walikwenda kule wachache, baadaye wakarejea. Kwa hiyo hapakuwa na taarifa kwamba kuna Waislamu kule wa kuweza kumswalia Mtume, ndio akiwa kiongozi hajui kitu. Kwa hiyo ilimlazimu kumswalia Najashi kwa sababu Najashi tayari amesilimu na ujumbe ulikuwa umekwenda kule ule. Kwa hivyo hii inatoa tafsiri kwamba sunna hasa ni salatul ghaibi kwa maiti ambayo hajaswaliwa, na hii ndio kauli sahihi zaidi. Ama wanaosema na swali kwa sababu ya Najashi wanatoa tafsiri kwamba ina maana Mtume aliendelea kuswalia watu wengine baada ya Najashi walikufa sehemu nyingine. Kwa kuwa halikuthibiti hili, taarifa hakuna zaidi ya Najashi, inaweza kwamba sunna hasa ni kumswalia maiti ambaye hajaswaliwa, na kama akaswaliwa basi. Lakini haya yanafanyika mpaka leo. Kafa mtu huko aliko atazikwa huko huko, na watu kuna pia ataswali. Katoka mtu hapa pengine kimatibabu kaenda nchi za nje, kafariki huko na kuweza kurejeshwa huko, batika upesi kazikwa huko huko, basi watu wa huko wanasema hapana, sisi tunasalia, anaswaliwa. Kisha Sheikh anasema sunna sahihi, saa usahihi wa sunna kwa kauli ya Mtume salama ni kwamba tutamsalia swala ghaibu yule ambaye hajaswaliwa. Ama kama kaswaliwa, kwetu sisi itatosha dua tu isiyokuwa na utaratibu ule wa zile sala kwa takbira kama tulivyozoea. Amma man alima annahu sulli alayhi fi baladihi, ama yule atakayejua kwamba yule mtu amesaliwa katika mji wake, fasahihu annahu la tusannu salatu alayhi, kauli sahihi si sunna kumsalia maiti huyo. Amma man alima, ama yule atakayetambua anahu, ya kwamba sullia alayhi fi baladihi, maiti huyo amesaliwa katika mji wake, fasahihu, kauli yenye nguvu, annahu, ya kwamba la tusannu salatu alayhi, si sunna kuswaliwa maiti huyo. Hapo anafunga hukumu ya swala ya maiti alikuwa hayupo. Anakuja sasa Wa amma salatu ala alqabri, amma sala kusalia maiti alikuwa kaburini ameshazikwa, fahiya sunna, nayo ni sunna, kama thabata dhalika ani nabii sallama, ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallama. Walakin min alulamai, wako miongoni mwa wanachuoni, man haddadaha bishahrin, wako walioainisha sala ya ghaibu, swala ya maiti alikuwa kaburini iwe angalau maiti huyo amechukua mwezi tu, wewe hujasalia na umefika mwezi. Wa minhum man lam yuhaddidha, na wengine sala hiyo hawajaiwekea mpaka maalum. Sheikh anasema wasahihu annaha laysa laha haddun, kauli yenye nguvu sala kaburini haina mpaka maalum. Fasahihu wasahihu annaha laysa laha haddun, haina mpaka maalum. Lakini yushtaratu an yakuna almayitu, lakini inashurutishwa au yule maiti alladhi ambaye suli alayhi fi qabrihi, aliyesaliwa katika kaburi lake, kadimata fi hayati hadha almusalli, au amekufa katika maisha huyu bwana akiwa hai. Huyu anayeswalia huyu kaburini, tumesema haina mpaka maalum, lakini sharti yule maiti amekufa kipindi ambacho huyu anaenda kuswalia kaburini akiwa hai na amefikia kiwango cha kuwa ni miongoni mwa watu wa swala. Ai mata baada wiladatihi wa tamizi, amekufa baada yeye bwana huyu anayeswalia amezaliwa na anayo tamizi. Sinu tamizi ni umri wa kujielewa, si umri mdogo wa mtoto mdogo. Mfano mathalan, mimi nafariki na chini kwa mwanangu ambaye ana miaka 2 au 3 bado hana tamizi. Baada ya kukaa na kupata akili kidogo, pengine kafika miaka 7 au 8 au 10, akasema mimi nionyeshe kaburi baba nikasalie, akaenda kaburini. Sasa bado, kwa sababu alikuwa hai lakini hakuwa na tamizi, hakufikia umri ule wa tamizi. Amma law mata qabla dhalika, au kama atakufa kabla yapo, fala tusannu salata alqabri, haitokuwa sunna kuswalia maiti alizikwa kaburini. Mithlu hadha, mfano wa hili, lau anna shakhsan mata fi sana 1400, kafa mtu mwaka 1400 Hijiria, kafa mwaka 1400 Hijiria. Wa walada shakhsan akhar fi hadhihi sana, na akazaa mtu mwingine katika mwaka huo huo 1400. Fa innahu idha kabura hadha almauludu, atakapokuwa mkubwa huyu aliyezaliwa, la yusalla ala alqabri, hawezi kuswaliwa kaburini kwake. La yusalla alqabri, hawezi kuswalia kaburi kwa sababu hana sinu tamiz. Lianahu hina mauti almayiti, kifo cha ule maiti, laisa min ahli sala, huyu hakuwa miongoni mwa watu wa swala. Mwaka huo huo amekufa mtu, na mwaka huo huo amemzaa mwingine, na kufa lakini kazaliwa mwingine kipindi hicho hicho, anakufa naye anamzaa mtu mwingine ndani ya mwaka huo huo. Kwa hiyo huyu anayezaliwa huyu atakapokuwa mkubwa hawezi kumsalia huyu aliyekufa mwaka huo ambaye yeye anazaliwa na yeye anakufa kwenye kaburi. Kwa nini? Liannahu hina mauti almayiti laisa min ahli sala, wakati anapokufa yule maiti yeye hakuwa miongoni mwa watu wanaostahili kusali, hakufikia sinu tamiz. Amma lau mata, kama atakufa 1400 hijri, amekufa mwaka 1400, wajaa shakhsun min mawalidi sana, akaja mtu ambaye alizaliwa mwaka 1380, 1380, akaja mtu aliyezaliwa 1380 na huyu amekufa 1400 hijiria. Akaja mtu mwenye aliyezaliwa 1380, 1380, Kwa hivyo huyu fa innahu yusalli alayhi, atamsalia. Limadha? Liannahu hina mauti kana almusalli min ahli sala, wakati wa kufa alikuwa huyu mwenye kuswali alikuwa ni miongoni mwa watu wa swala ambao wanaweza kuswali. Umri wake wakati huo 1400 kamili, ana umri takribani miaka 20 anayo hapa. Katika miaka 20 anayo, basi ni katika watu ambao walikuwa hai na wanasinu tamiz. Wa innama qulna dhalika, tumeyasema hayo lialla yabtadi'u ahadun bid'atan, asije akazua mtu bid'a yote, uzushi wote. Fayadhhabu yusalli salata janaza, huyo akaondoka na kwenda kuswali sala jeneza ala kabri nabii sallallahu alayhi wasallam, kwenda kuswali sala jeneza kwenye kaburi ya Mtume salama, wa ala kuburi sahaba radhiyallahu ta'ala anhum, na makaburi ya masahaba fil baqi, huko Baqi. Fa inna hadha lam yarid, hili halipo, halikuja kisheria. Imesema hayo kuweka ujulisho rasmi kwamba mtu yote ambaye anapokufa huyo maiti, wewe hukuwa duniani, na kama ulikuwepo hukuwa na sinu tamizi, wewe kisheria si sunna kwenda kumsalia maiti huyo kaburini kwake. Ni sunna kufanya ziara tu na kumwombea dua basi, lakini si sala maalum. Wal khulasatu, yani khulasatul qawli wa zubdatihi, summary yetu katika maudhui hii, annahu yusalli ala alqabri biduni ta'yin mudda, atamsalia maiti aliyekuwa amezikwa kaburini pasina kuainishwa muda maalum. Idha kana sahibu alqabri qad mata fi zamani qad balagha fihi almusalli an yakuna min ahli salah, ikiwa yule mwenye kaburi aliyekuwa kaburini amekufa katika kipindi ambacho huyu anayeswali alikuwa yeye ni miongoni mwa watu wanaostahiki kuswali, kwa maana ana umri wa baligh, ana umri ulikuwa amezidi uko katika kiwango cha tamizi, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa hayupo katika kipindi hicho. Huyu ndiye anayeweza kuswalia maiti aliyoko kaburini wakati yeye anapozikwa alikuwa hayupo kwa dharura, basi anaweza kufanya hivyo. Ama kinyume chake hana ruhusa ya kuweza kumsalia maiti aliyekufa wakati yeye bado akiwa haiko hai. Baada ya kumaliza mlango huo, sasa tunaingia mlango mwingine, dafnul mayit. Sasa tunakwenda kipengele cha kumzika maiti. Tumeshaona swala kwa maiti kwa upambanuzi na urefu mzuri kabisa, na amejaribu shekhe kuingia vipengele takribani vingi sana vinavyohusu katika maisha yetu, hasa kwa fiki ya sasa au mazingira tuliokuwa nayo. Yani ametouch hali halisi na uzoefu wa maisha tuliyoishi tunaishi katika zama za leo. Amejaribu sana kwenda huko, kama nilivyosema, anakuja kwa utaratibu wa question and answer, anauliza anajibu, anauliza anajibu, na yeye pengine kaulizwa au amesikia anaulizwa, na yeye anaweka na majawabu kwa upambanuzi mkubwa sana. Naamini tumefaidika sana katika mlango huo. Tumwombe tu Allah tabaraka wa taala atupe thabati ya maarifa haya na kuweza kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku. Isiwe ni taaluma tuliyosikia na kujua, lakini ikawa tuifanye kazi, lakini tuifanyie kazi. Tunaingia babu nyingine, dafnul mayit. Sasa maiti tushamsalia, tunakwenda kumzika. Kuzikwa kwa maiti, dafnu almayit, kuzikwa kwa maiti. Ma hukumu dafnul mayit, nini hukumu ya kumzika maiti? Dafnul mayiti fardhun kifaya, kumzika maiti ni fardhi ya kutoshelezana. Walaysa fardhu aini, fardhun kifaya, fardhu kifaya. Hatta law mata, hatta law kana almayitu kafira, kuzika ni fardhu kifaya hata kama alikufa ni kafiri, hatuwezi kumwacha, lazima tumzike. Kwa hiyo akazikwe, hata kama kafiri kafa, basi sikasema huyu kafiri Muislamu mimi sina haja.
Na wakati wewe ndio uko pale hakuna mwingine. Ni fardhu kifaya. Usipozika kafiri yule tutapata dhambi sote. Kwa hiyo anatakiwa akazikwe. Ila mazishi ya kafiri na mazishi ya Muislamu ni tofauti. Utaratibu ule wote wa Kiislamu hautokuwa, yeye just atastiriwa. Chimba kaburi kama kawaida, atastiriwa ndani, atastiriwa. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, amesema Sheikh Albani Allah mrehemu, rehma nyingi zenye kumwenea. Wayajibu dafnul mayiti, ni wajibu kumzika maiti, walau kana kafiran, japokuwa ni kafiri. Wa fi dhalika hadithani, na katika hilo tuna hadithi mbili. Wa fi dhalika hadithani, na katika hilo tuna hadithi mbili katika nukta hiyo. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abi Talha, ni hadithi ya Abu Talha. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara yawma Badrin, alitoa agizo siku ya vita vya Badri, bi 24 rajulan, watu 24 min sanadidi Quraishi, katika magwiji na wakubwa wa Kikureishi. Fakhudhifu fi tuwa min atwa'i Badrin, wakarembewa katika mashimo, miongoni mwa mashimo ya eneo la Badri. Tua, tupo katika mabonde, kastiriwa humo. Kwa hivyo kitendo cha Mtume kuamrisha watu 24 katika Makureshi ambao ni makafiri wastiriwe, wasiache tu wamekufa kaachwa, wakaambiwa tupo wahifadhiwe huko, wakarembewa huko. Kudhifu, hawakuzikwa kama wanavyozikwa Waislamu katika utaratibu na ustaarabu ule, walichukuliwa wakaenda wakatupwa humo, wakahifadhiwa ili wasilete harufu na mchafuko mbaya wa hewa katika mazingira ya wanadamu. Harufu ya maiti wa wanadamu inakuwa ni mbaya sana, ni kali sana. Kwa hiyo lazima stiriwe. Kwa hiyo wakastiriwa. Hadithi hiyo sahihu, rawahu al-Bukhari. Ama maneno hayo ameyanukuu kwa Sheikh Albani akamjanaizi ukurasa 132, na hadithi hiyo ni hadithi sahihi, rawahu al-Bukhari, kitabu rawahu al-Bukhari nambari hiyo 3976, kitabu Janaizi wa Muslim 2875, kitabu Janna wa sifatu naimiha wa ahliha. Hadithi hiyo ni mutafaqun alayhi. Namba mbili, wataqaddama qawlu nabii sallallahu alayhi li Ali radhiyallahu ta'ala anhu lamma mata Abu Talib. Imetangulia kauli ya Mtume salama kwa Ali ibn Abi Talib alipokufa baba yake mzee Abu Talib. Ali ibn Abi Talib babake ni huyo ambaye kafiran, amekufa hali ya kuwa akiwa ni kafiri. Kafa hali ya kuwa ni kafiri. Idhhab fawarihi, idhhab fawarihi, nenda ukamstiri mzee, nenda ukamstiri mzee. Ni kafiri lakini nenda ukamstiri mzee. Wakaenda na akaenda kumstiri mzee. Hadithi sahih, rawahu Abu Daudi, kitabu Janaizi wa Nasai 2006, kitabu Janaizi wa Ahmad 761, wa sahahu Albani, Al-Alama Albani rahimahullah ta'ala fi silsilati sahiha 161 hadithi, kitabu chake cha kitabu cha hadithi silsilati sahiha amekita hivyo mtiririko wa hadithi ambazo ni sahihi, asilsilatu ahadithi sahiha au sahiha, nambari ya hadithi ni 161. Hadithi hiyo ametoa katika eneo hilo. Kwa hiyo ni fardhu kifaya kumzika mwanadamu mwenzetu, sawa Muislamu au si Muislamu. Tusipomzika tukamwacha tukaamini kwamba huyu ni kafiri, ni kosa, lazima tumstiri, tusimwache. Ama Muislamu atazikwa lakini kwa utaratibu ule wa sheria ya Kiislamu bila kuachwa hata utaratibu hata mmoja. Suala jingine katika dafnul mayiti, hal dafnu fil maqbara sunna? Kumzika mtu katika maeneo ambayo watu wanazikwa, ni eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya mazishi, watu washazikwa na mtu mzika hapo ni sunna.
Qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh Albani Allah mrehemu, wa sunnatu adafni fil maqbara, sunna kumzika mtu sehemu ambayo panazikwa watu, yani makaburini. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yadfanu al-mauta fi maqbarati al-Baqi, Mtume alikuwa akiwazika wanaokufa katika makaburi ya Baqi, kama tawatarat al-akhbaru bidhalika, kama zilivyokuja kwa wingi taarifa juu ya hilo. Wataqaddama ba'dhuha fi munasabati shatta, na baadhi yake zimetangulia katika mnasaba tofauti. Walam yunqal an ahadin min as-salafi, na haijanukuliwa kwa yote miongoni mwa watu wema waliotangulia, annahu dufina fi ghairi al-maqbara, kwamba mtu amezikwa eneo ambalo si makaburini, haijanukuliwa hivyo. Illa ma tawatara aidan, ama pia kile ambacho kimekuja kwa wingi pia, anna nabii sallallahu alayhi wasallam dufina fi hujratihi, kwamba Mtume sallallahu amezikwa kwenye chumba chake. Wadhalika min khususiyatihi sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika mambo yalikuwa special kwake yeye. Lakini utaratibu wa kuzika watu wazikwe sehemu ambapo watu wanazikwa, isiseme mimi mtu wangu nataka nimzike sehemu ya peke yake huko. Sasa azikwe maeneo ambayo watu wanazikwa. Kama dala alayhi hadith Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, Aisha anasema lamma qubida Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipofariki Mtume Muhammad sallama, ikhtalafu fi dafnihi, kwa hakika walitofautiana katika kumzika, wafanyeje? Faqala Abu Bakri, wakati akasema radhiallahu ta'ala anhu, sami'tu min rasulillahi sallama shay'an ma nasituhu, mimi binafsi nimesikia kwa mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, kitu hicho mimi sijakisahau, lakini nikisikia akikisema. Qala, akasema hivi maneno haya yanukuu ambayo mtume alimsikia akiyazungumza, ma qabada Allahu nabiyan, hajapatapo Allah tabaraka wa taala kuchukua roho ya nabii yote, illa fil mawdi'i alladhi yajibu an yudfana fihi, isipokuwa katika maeneo ambayo ni wajibu huyo maiti huyo nabii huyo kumzika katika eneo hilo hilo. Kwa hivyo fadafanu fi mawdhi'i firashihi. Kwa hivyo baada ya ikhtilafu hiyo ambayo ilitatuliwa kwa maneno haya ambayo Bakari anasema nimemsikia mtume sijasahau akisema Allah hakuchukua roho ya mtume yote isipokuwa katika eneo ambalo ni wajibu mtu huyo au nabii kuzikwa eneo hilo. Kwa wao wakaondosha mizozo wakinai na hoja hiyo ya kauli ya Mtume salama alimsikia, basi Mtume salama akazikwa ile sehemu aliyofia kwenye kitanda chake pale, kimetolewa akashimbwa shimo akazikwa hapo hapo chini. Qala al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala fi ahkam janaiz safa 137, rawahu Tirmidhi juzu ya pili kurasa 129, waqala hadithun gharib, hadithun gharib, yani kwa maana msimuliaji ni mmoja aliyemsikia kama unavyoona Bakari ndio yeye, kwa ni gharib. Wa Abdurrahman ibn Abi Bakri al-Mulaiki yadhufu min qibali hifdhihi, na yudhafu min qibali hifdhihi, na huyu anatiwa udhaifu katika upande wa hifdhi yake. Qult, nami nasema lakinahu hadithun thabitun bima lahu min turuqin wa shawahidi, imethibiti ukiacha njia hiyo basi kuna njia nyingine ambazo zimethibiti ukimwacha Abdurrahmani inayo ushahidi. Hadithi gharibu kwa maana Bakari pekee ndio alimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wanasema wayustathna kadhalika, pia wanaovushwa hawatuzikwa maeneo ya makaburi, shuhadaul maaraka, wale wote wale mashahidi waliokufa katika vita, katika medani ya vita. Fa innahum yudfanuna fi mawatin istishhadihim, hawa watazikwa katika maeneo ambayo wao wamefilia. Wala yunqaluna ila almaqabiri, hawatochukuliwa na kupelekwa makaburini. Lihadithi Jabiri radhiyallahu ta'ala anhu annahu lamma ja'at ammatuhu bi abihi wa khalihi, Alipokuja shangazi yake, kaja na baba yake na amekuja na mjomba wake, yani mume wake. Qad istashhada, hawote washakuwa mashahidi, stushhidi, wamekuwa mashahidi. Litadfanahuma fil maqabiri, kwamba hao wazikwe kwenye makaburi. Idh lahika rajulun yunadi, tahamaki, wakakutana na mtu mmoja akitoa kauli, ala, tambueni. Alipokuja akasema, jamani, watu washakufa, washastashhidi, yani wameshakufa mashahidi. Kwa hiyo litadfanahuma, kwa hiyo hawa waende wakazikwe fil makabiri, kwenye makaburi ya watu. Idh lahika rajulun yunadi, tamaka kutana na mtu anatoa kauli, ananadi akasema, ala, tambueni, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'murukum, jamani, mjumbe wa Allah anakuamrisheni, an tarji'u, mrejee, bil qatla, na hao waliouliwa katika medani ya vita, fatadfanuha, wazikwe hao, fi maswari'iha, katika sehemu waliouliwa, haithu kutlati, katika hali ambayo, katika namna ile ambayo wameuliwa. Farajaat bihima, bibi huyu akarejea nao hao, fadafanahuma, kwa hivyo wakazikwa, fadafanahuma, tukawazika watu hao wawili, haithu kutila, katika sehemu ambayo wameuliwa. Hadithi hiyo sahihun, rawahu Imam Ahmad wa hasanahu al-Alama Albani fi Ahkam Janaizi, ukurasa 137, na Imam Ahmad hadithi yake 1400 ni hadithi ya 1400 no 14857, hadithi ya 14857, hadithi ipo katika maeneo hayo. Kwa hivyo mtu akifa asizikwe sehemu ya pekee, azikwe eneo ambalo watu wanazikwa, na hii ndio sunna, azikwe maeneo ambayo watu wanazikwa. Ama yule aliyekufa katika medani ya vita atazikwa pale alipofiliwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad salama na katika khususiyati kwa mitume kama Mtume salama ilivyotokezea mzozo baada ya kufariki maswahaba, jamani, tumzike wapi? Mtume sema bakia wapi? Watu wakawa wanavutana, lakini Sidiki akasema mimi nimemsikia Mtume salama jambo ambalo sijalisahau mpaka leo. Anasema ma qabada Allahu nabiyan illa fil mawdi'i alladhi yajibu an yudfana fihi. Nimemsikia Mtume akisema Allah hajachukua roho ya nabii yeyote isipokuwa sehemu aliyochukua roho ni sehemu ambayo ni wajibu kumzika nabii huyo. Kwa hivyo ikhtilafu ikaondoka, Mtume Muhammad sallam akazikwa katika eneo lile ambalo amefiliwa, amekufa, kitanda kikahawilishwa, kaondoshwa, kachimbwa kaburi, akazikwa eneo hilo hilo. Ama tulibakia sote tukifariki tuzikwe katika maeneo ambayo watu wanazikwa. Yani hii inakatazwa kuzikwa mtu pending, kwa yuko peke yake huko, kwa sababu ya eneo tuweke kule, kama maeneo watu wanazikana, makaburi yapo tunazikana, basi atazikwa eneo hilo. Huu ndio utaratibu wa sunna katika dini tukufu ya Uislamu. Inshallah taala tufikie hapa leo. Naam.
Swali la kimaliza kupita ile iliyopita. Yaani mtu au maiti wawili, lakini wa kike na kiume, wapi nasema katika kuwasalia maiti wawili, wa kike na wa kiume, tasema wapi katika kusalia katika
Tunawasalia pamoja, au sio?
ndiye pamoja na pamoja.
Tayeb. Kawaida tukishakuwa na maiti aina hiyo, ina maana maiti atakayekuwa mbele yetu ni maiti wa kiume. Atakayekuwa mbele ya imamu atakuwa ni maiti atakuwa hapo mbele ya, atakuwa mbele. Nadhani tumeona utaratibu wa kuzika, wa kuwasalia watu ambao wamekufa wengi, ikiwa na wanawake wapo. Kwa hiyo ikiwa ni mwanamke na mwanamume, kwa hiyo atakayekuwa mbele ya imamu ni mwanamume, baada ya maiti mwingine mwanamume atafuata mwanamke. Kwa hiyo ikiwa mbele mwanamume, utasimama kama kawaida kwenye kichwa badala ya katikati, kwa sababu alikuwa mbele yako nani? Maiti wa kiume. Sawa.
Mnifahamu?
Kama kitu chake kulikuwa mwanamke nyuma, mwanamume mbele.
Haiwezi kuwa hivyo ikiwa unasalia pamoja.
Sasa tunasema hivyo.
Ikiwa wanasaliwa pamoja, manake lazima mwanamume atakuwa mbele ya imamu na mwanamke atakuwa mbele ya yule maiti mwanamume. Lazima itakuwa hivyo. Haiwezi kuwa mwanamke akakaa mbele ya imamu wakati kuna mwanamume. Sasa mwanamume aanze pale. La peke yake mwanamke ndio kama kawaida.
Hilo la kuna mwanamume.
Aha. Aha.
Barakallahu fik.
Naam. Salam.
Sema kwamba Mtume swalla salama baada ya kufariki alizikwa katika chumba chake. Kwa hiyo Mama Aisha baada ya aliingia humo au ilikuwaje?
Maana bila shaka baada ya kuzikwa mtume katika ile chumba hicho, hawezi Bi Aisha akakaa humo chumbani tena. Lipo kaburi humo ndani na yeye hata, kwa hiyo hakubakia kukaa humo, na maana akakaa sehemu nyingine. Na vyumba vya wenzetu wakati huo sio leo. Kama leo maana yake nyumba inakuwa kubwa, kwa chumba inakuwa pekee. Kwa hiyo maana mtume sema alikuwa na vyumba chumba wake tofauti. Na chumba chake hicho ndio alichozikwa. Na maana baada ya kuzikwa yeye maana yake akatoka kwenda sehemu nyingine, akuwa chumba kile tena. Tayeb, liko swala jingine la mwisho. Naam.
Naam,
Wassalam.
mfano mimi nimekufa, lakini nimetoa usia wangu kwamba mimi nizikwe tu hapa, kwa sababu tunaambia ni sunna kuweka wapi?
Kaburi.
Sasa ikiwa mie nitoa usia wangu kwamba nikifa mimi nizikwe hapa hapa nje kwangu mwangu.
Tayeb, swala lake anauliza ni sunna kuzikwa maeneo ya makaburi. Sasa yeye ametoa usia, jamani, mimi nikifa nizikwe hapa. Nikifa nizikwe hapa. Nini hukumu ya sisi ambao tumeambiwa hivyo na usia huo? Usia wote ambao atautoa mwenzetu tutautekeleza iwapo usia huo haujakiuka sheria. Kama umekiuka sheria hatuwezi kutekeleza. Mfano, mtu anasema nikifa naomba na mali yangu inaifikia milioni 10, kwa hivyo milioni 5 zitolewe sadaka sehemu maalum. Tutasema kweli milioni 5, lakini kwa kuwa imekiuka sheria ya Kiislamu, ukihusia mali yako ifanye jambo la kheri kwa njia yote ile, au apewe fulani ambaye hayumo katika warithi, basi iwe kiwango chake ni thuluthi au chini ya thuluthi, isizidi thuluthi ya mali yako yote. Hasa itakapokuwa milioni 5 kwa milioni 10, maana yake iko nusu ya mali yako. Hatutekelezi milioni 5 kwa maana ya nusu, tutachukua thuluthi tu ya mali yako. Hatuwezi kuweza kwa sababu ni kosa. Kwa hivyo na wewe uliyosema nizikwe hapa, ukifariki sisi kukusaidia wewe kwa sababu ulikuwa huyajui hayo, au kama ulikuwa unajua la kufanya kusudi, tukiendelea sisi kukuzika eneo ambalo unataka wewe, tutakuletea mazingira magumu zaidi. Kwa hiyo sisi tutatekeleza usahihi wa sheria kukutakasa wewe na kwa uwe salama mbele ya Mola wako. Tutakuzika sehemu unastahiki, hatukuzika sehemu ile ambayo umehusia, ambayo kinyume na utaratibu. Inabidi tufanye hivyo, tusikufuate wewe kwa matakwa yako ikiwa kauli yako imekiuka sheria. Naam, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.